SYV.
CCM oye! Kama nimeridhika, nimeambiwa kwa kifupi. Jamani, wana Matundasi, tochi yetu ina betri, inahitaji betri tatu, au sio? Wananchi wa Matundasi, tochi yetu inahitaji betri, tunatakiwa tuweke betri, tunaweka betri mbili na gunzi moja, tunaweka betri mbili na gunzi moja. Kuna watu wanajidanganya, wanakuja kuwatania watu eti nitakwenda Dodoma kwenye ofisi ya nani? Unaenda Dodoma, waziri ni CCM, katibu ni CCM, kila mtu ni CCM. Unakwenda Chunya, mkuu wa wilaya CCM, mkurugenzi ofisi ya madini, jeshi la polisi. Unakwenda wapi we mtoto? Unakwenda wapi? Sisi hatutukani matusi bwana. Hatujaja hapa kuzungumzia maisha ya mtu nyumbani kwake. Wakiwa majukwani hawana sera zaidi ya kuzungumzia maisha ya watu na kumsingizia ndugu yangu, si ndio? Kimo hana chochote, mimi ndio nashinda naye muda wote, hana chochote. Hatujaja kutukana watu, ila wakitaka matusi tunayo, ila sisi sio wa matusi. Kimo hana kitu. Ni aibu kwa wanaume wazima, tena wenye familia nyumbani. Unakaa jukwani unahesabu mali za mwanaume mwenzio. Umepanda jukwani unaanza kuhesabu mali za mwanaume mwenzio, ni aibu jamani. Eleza sera basi. Kimo hana kitu, anamsingizia. Ile planti mnaosema ya Kimo sio yake, ni ya kwangu jamani, acheni uongo. Kimo huyo hana karasha hata moja. Mnajua Kimo anayosimamia yale makarasha, mnamjua mwenye nayo jamani. Kimo kununua gari ni sawa, kwa sababu kwanza Kimo kwenye familia yao yeye ndio maskini, ndugu zake wote wana hela. Hii nchi ilishakombolewa, Mwalimu Nyerere alishatukomboa. Ndio maana una uhuru wa kwenda porini kukata mti na kuja kuukoka nyumbani kwako. Kuna watu wanakuja wanajinadi eti wanataka kuikomboa nchi. Unaikomboa nchi pointi 10,000. Unaujua wewe kipindi cha mkoloni ilikuweje? Asanteni jamani. Mfano wangu ni ule ule, tochi inahitaji beti tatu. Huwezi kuweka beti mbili na gunzi. Rais John Pombe Magufuli anashinda tena kwa kishindo. Masache anashinda tena kwa kishindo. Kimo John Choga anashinda tena kwa kishindo. Asanteni sana CCM oye!
Asante. Hiyo ndio raha.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV